Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tupo hapa na mwanadada Sonia, mtoto wa Mona Lisa. Tunafahamu yuko Ulaya anasoma, yuko university anachukua bachelor degree ya kwanza akiwa huko nchi za nje Ukraine, kitu kama vile, kama sijakosea. Leo bana ameamua kutoa ushauri kwa madada ambao wanafikia hatua wanatumika utu wao, yani maanake mtu anatumika kwa ajili ya ngono iweze kupata simu fulani. Na anasema kwa mfano sasa hivi kuna simu 13 Pro Max iPhone. Kwa hiyo anasema kwamba mtu yuko lazi atumike kwa ajili ya kupata ile simu 13 Pro Max, unajua zile, atumike mwili wake utumike ili aweze kupata ile simu. Lakini kumbuka, unapoteza utu wako kwa kitu ambacho kinapita. Yaani iPhone 13 itakuja mwakani, itakuja isiyo na thamani, lakini wewe utakuwa umeshatumika, unajikuta umepata hadi maradhi kwa sababu ya ile simu. Unajikuta unatumika upate uendane na wakati, alafu unajikuta wewe unaharibikiwa katika maisha yako kwa sababu na utu wako unaonekana mtu wa ajabu ajabu, ni mdangaji, vitu kama vile. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, dada huyu bana ameweza kushauri vitu vizuri sana na nimemuelewa. Hii ndio maana ya kusema kwamba huyu mtoto kasoma, anatoa funzo kwa watu aweze kujifunza, wajue maisha, sio kukurupuka tu from nowhere, wanataka kufanya hiki na hiki na wewe uendane na wakati, unatupa unajikuta unaanza kudanga, upate tu simu macho matatu na wewe hivyo uendane na wakati, na kwa sio ushikaji, kwa sababu hivi vitu ni vya muda, vinapita. Leo kuna iPhone 13, kesho itakuja iPhone ya 56 Pro Max. Wewe uliopoteza thamani yako, utu wako kwa sababu ya kile kitu. Na kuna wengine pia mpaka wanafikia tu wanakosana na wapenzi wao kwa sababu hajanunua simu. Kutakiwa ukubaliane na situation iliyopo, kubaliana na hali iliyopo. Huyo ni mwanadada Sonia ameweza kuandika ujumbe huu. Nimeupenda sana kikweli. Amesema kwamba imekuwa ni kitambo sana nilikuwa nikisubiri kuweza kushare ujumbe huu na wapendwa wangu. Je, una iPhone 6, una iPhone 5 au Samsung ya zamani pengine au Tecno, Itel? Anasema ni sawa, yani ni sawa kabisa kuwa na hizo simu, ni sawa kabisa. Anasema it's okay not to have an iPhone as long as uwezo wako wewe au mzazi au mlezi au provider wako, uwezo wake ndio umeishia hapo. Mshukuru Mungu kwamba ni sawa kabisa. Hata kama usipokuwa na iPhone ukawa na simu kama hizo alizozitaja Tecno, Itel, Samsung, iPhone 6, iPhone 5, ni sawa kabisa. Hakuna atakaye kucheka, hakuna mwenye akili timamu hawezi akakucheka kwa kuwa na wewe na simu ambayo ni bado imeshatoka kwenye fashion lakini bado unayo. Hakuna atakaye kucheka. Lakini sasa wewe kumbuka kabisa na uelewe huo ndio uwezo wa ndugu zako, wazazi wako, mlezi wako, mtoaji wako, umeishia hapo. Mshukuru Mwenyezi Mungu kwamba hauto katika miguu wala mikono ukitumia hiyo simu ya zamani, iPhone 6, iPhone 5, Samsung ya zamani, Tecno, Itel, vyovyote, hauto katika mikono wala miguu. Nasi kwamba kuna amani sana ukiishi katika ukweli, ukiishi katika kweli yako. Yaani unakuwa na amani sana ukiishi katika kweli yako, utakuwa sawa. Lakini unasema kwa sababu utapoteza utu wako kwa ajili ya iPhone 13. Lakini kumbuka kuna muda ukifika hata hiyo simu itakuwa worth nothing. Imagine aliyeluzi utu wake kwa sababu ya iPhone 7 kipindi zinatoka, naye akataka apate iPhone 7 na akasema, akajikuta mpaka anaanza kutumika, anauza utu wake, anatumika. Leo hii kuna toleo jipya limetoka iPhone 13. Kuna mtu tena anataka aluzi utu wake kwa sababu ya kupata iPhone 13. Jamani, mjiheshimu na mtunze utu wenu. Haya mambo yanabadilika, yanaenda kwa wakati. Akaenda kusema na sasa kuna hadi iPhone 13. Be patient jamani katika maisha. Focus on your goals. Itafika wakati na wewe utavipata hivyo unavyovitaka, lakini sio lazimishe kila kitu kipate kwa kipindi hiki. Huyo ni mwanadada Sonia. Huyo akaja akasema kwamba ujumbe kutoka kwa Sonia nimeupenda sana kiukweli. Ujumbe kutoka kwa Sonia nimeupenda sana. Wanasema kwamba true say, maana kuna wakaka wanamtoa Mwaimbika for iPhone. Wanasema kwamba kameanza kutufokea sasa na kuwa motivation speaker. Hebu tulia binti, hujui machungu ya kupiga selfie na Tecno. Acha tuzitafute iPhone kivyovyote vile. Eti kwamba haujui uchungu wa kupiga selfie na Tecno, acha tuzitafute iPhone kwa mbinde, kwa nguvu zote. Sisi tutazitafuta kwa njia zote.
Wanasema kisa yeye ananunuliwa, la sivyo tungemkuta kidimbwi. Kwa sababu yeye ananunuliwa simu, la sivyo tungemkuta kidimbwi na anazitafuta hizo iPhone. Wanasema nikawaza yule anatuchamba. Wanasema kwamba ni kweli lakini nawaza kwani what's if sina iPhone itakuwaje? Kumbe kuna watu kuwa na iPhone ni kama wamepata tiketi ya mbinguni, sio? Wanasema familia ina unafiki hii, kujikuta wako perfect sana, wanajikuta wamesoma, wananikela mimi. Wasema kisa yeye na mamake so kwa hiyo iPhone huwa zinakuaga na nini jamani? Wasema kama Paula amesikia hiyo, Paula ndio takiwa apewe ushauri huo. Wasema kwamba we stick kwenye masomo, mambo ya ushauri achia kina Mama Teli na watu wengine na angaza pia, lakini wewe endelea tu kusoma, haya kuhusu. Wasema kwamba kwa nini lakini iPhone 6 si angetaja tu iPhone 5 jamani. Wasema kwamba asante sana Tecno, zinasumbua kuposti Insta caption, zinajiandika zenyewe. Wasema kwamba ashukuru Mungu kwa kuzaliwa na sura mbaya. Wahuni wanajua kushawishi sana. Angekuwa mzuri haya asingeyasema, yaani angekuwa ameshapata simu zamani sana. Wasema kwamba mtoto ana maneno ya busara sana huyu jamani, nimempenda. Wasema kwamba kuna ukweli mkubwa sana, ila sio wabongo, kazi yetu kubwa ni kukejeli. Haya maisha sio hayako hivyo jamani, kaeni kwa kutulia. Dada kanawafokea ise. Kwa hiyo anasema kwamba huyu mwingine anasema kwamba leo Sonia ana akili kubwa sana, ajui maisha magumu huyu. Anasema kwamba Tecno na Infinix Smart 4 hujui kind zinatesa, nitafanya mikakati tu, ukifika mbinguni hamna toleo jipya. Anasema kwamba good, nimependa sana mawazo yako, never mind, una akili sana. Anasema kwamba imagine wale waliopoteza utu kwa ajili ya iPhone 7, life is not fair I say. Huyu hapo kimoja kulia, inaonekana kabisa na yeye aliguswa ni kitu. Anasema kwamba mtoto huyu anatushauri nini jamani? Hebu mwambieni aende kusoma na mshukuru mama yake kwa kuwa na vipesa, lakini sio kutuingilia sisi maisha yetu eti unapoteza utu watu, tunapoteza utu wetu, watu wache. Wasema kweli kabisa kuna wataosema yeye anapewa ndo maana kaongea hivyo, lakini ni bora yeye anapewa bila ya kutumika kuliko wewe unaopewa mpaka utumike. Wanasema kwamba ameandika Kiswahili jamani, asante mtoto mzuri, ushauri wa ukweli kabisa, una akili sana. Wanasema kizungu umetusomesha wewe, unajua kabisa likizo hii tunaenda kudanga. Halafu wanasema kwamba well said Sonia, umeongea vizuri sana. Wanasema kwamba so fact. Wanasema kwamba unasemaje? Wanasema kwamba anasemaje kwani huyu jamani, sijaelewa. Wanasema mbinguni tutapewa mili mipya. Hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui na maoni gani. Drop comment hapo, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Kama ndo mara ya kwanza kwenye channel hii ya 2GETHER Online, usisahau kusubscribe ili kupata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily.